Mimi ndio engineer Kevin. Umejua mimi nashangaa na mandugu zangu ambao wanakuja kupinga serikali hapa. Uzuri tangu Ruto atoke hapo wako mtu mmoja tu peke yake. Amebaki mtu mmoja solo, one solo. Wacha ng'ang'ane, ataona siku giza taa itawaka. Akipata kiti imejaa, akuja kae chini. Wacha niseme hivi ndugu yangu. Wengine wanasema ati maisha ni ngumu. Maisha haiwezi kuwa ngumu kushinda wakati Uhuru Kenyatta alikuwa Kenya hii. Alikuwa president. Uhuru Kenyatta aliwacha Kenya kama imeharibika. Tukubaliane na ukweli. Sasa hii ukiona hapo wakati Uhuru Kenyatta unga ilikuwa shilingi 100, unapanga line inaisha. Sasa hii unaweza kuja kupata unga iko hata kama ni 250 ama to something. Wewe wacha niongee kwanza sasa. Unabeba mkono ya nini sasa?
Swali bwana.
So mimi nasema hapa hivi.
Order, order, order.
Hakuna swali.
Point of information, swali.
Mr. Speaker, ndugu yangu asante sana. Lakini nataka kumwambia ni kama amesahau. Huyu ni a learned person. Mr. Speaker, namba moja amesema nimebaki peke yangu kusupport. Hata Yesu Kristo alibaki peke yake lakini aliokoa dunia. Kweli ama si kweli? Namba mbili, Mr. Speaker, huyu anasema hati masaa ya Ruto bei ilipanda wakisasi ikana na baba yenu. Sawa? Sasa masaa una blame Ruto, blame baba yenu pia.
Mimi haya. Wacha niseme hivi.
Tena come back.
Wakati Uhuru Kenyatta aliungana na Raila Amolo Odinga ndio tulianza kupata maendeleo Kenya hii. Lakini second term yake. Lakini mtu ambayo alikuwa ameshindikana kufanya na William Samoei nani? Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta aliamua kudanganya Raila Amolo Odinga, kumbe anadanganya mzee, ataniambia anapatia mzee maendeleo, kumbe anataka kuibia nani kura? William Samoei Ruto.
Jibu swali bwana.
Order members, order, order member.
So mimi nataka nikwambie hivi my friend.
Mi kivyangu naona mumeenda outside the motion.
Najibu swali.
Sijui kama mulisikia. Tuna motion ililetwa ya kwanza. Jamaa anauliza vizuri.
Anatupeleka kona kona ya nini? Si atujibu swali.
Ama Gen Z wanasukuma hii gurudumu Ruto aende.
Na nakuja hapo.
But ukipata wanasaidiwa na wakina Gachagua.
Mbona unazunguka na saa yako imeisha?
Sasa Gachagua kama wanawasaidia, tuna kitu itachange hii Kenya ama tutarudi tu penye tulikuwa?
Uko ringo.
Juu hao watu ni recycle tu. Ya pili, jamaa ameokota mkate hapa. Anauliza simple question. Anauliza kama 2023 mlikuwa mnatembea mkilia na sufuria kwa kichwa, na sasa hii mkate inatupwa. Anauliza sasa Ruto ni mzuri juu chakula mumeanza kutupa.
Mr. Speaker, point of information, watu wa serikali ndio wanatupa mkate. Opposition hawatupi mkate. Wanatoa wapi?
Umejua Mr. Speaker, umeongea mzuri sana. Hiyo inakuonyesha maisha iko sawa. Kama unaweza kuja kupata mkate hapa chini, alafu mnakuja kulia hapa ati njaa iko.
Ni wenye sosa ametupa.
Chakula iko mingi. William Ruto anatengeneza nchi. Sasa hivi unaweza okota mkate, unaweza okota pesa, unaweza okota kila kitu. So wewe kama huna kitu ya kuokota hapa my friend, wewe jipange. Mimi nataka niseme hivi. Mimi na Gen Z ni mafuta na maji. Mimi Gen Z sitambui hata moja Kenya hii. Hao ni wakora, hao ni maalshabab. Hao watu ni thieves, hao watu ni wezi. Hao ni majambazi. Hawawezi kuja Kenya kuchoma Kenya tuseme ni Gen Z. Gen Z hakuna Kenya hii na tumepiga marufuku. Ukipatikana wewe ni Gen Z, utajua serikali iko na bubu yako. Itakuwa risasi itakuwa kwa kichwa yako. So huwezi kuja kutuambia ati Gen Z. Gen Z iliisha wakati alienda maandamano ya mwisho. Sasa hii hakuna Gen Z. Sasa hii Wakenya wote wataungana na wanafanya kazi. Hakuna mambo ya Gen Z Kenya hii. So wacha kudanganya wananchi hapa ati Gen Z, Gen Z. Gen Z hakuna. Iliisha. Na hii Gen Z tuliona kumbe walikuwa wanataka kuregister chama yao ya Gen Z political party.
Order, order member, there's someone here. I have a point of order. I don't know.
Kuna tuktuk na so.
Ingia kwa TV.
Mr. Speaker, it's very unfortunate.
Anga.
That someone is behind the cameras, behind the media is telling us that hao wenye wameandamana juzi ni majambazi. It's very unfair. It is very hypocritical. Hiyo ni mbaya, hiyo ni uhujumu wa haki. Umeona? Hao wenye waliandamana kwa haki zao.
Songa hapa mbele bwana.
Umeona? Waliandamana kwa haki zao. Umeona? Hata wakina Gachagua wakikama hapa mbele waseme ati sisi tuko nyuma yao. No.
Order, order hapo. Wewe.
Umeona? No.
Wewe tengenezeni bunge yenu pale.
Oya nani? Simama hapa bwana.
Sitaki mchukue mguu bwana.
Mguu. Sisi hatumuliki mguu. Mguu ni yako.
So, Mr. Speaker, this member here, mimi nataka nikupatie order.
Order.
Wacha nikwambie, it's very bad to accuse kama huna nini, kama huna ushahidi, umesikia?
Give him order.
Na si maGen Z tunasemaje? Hatuna ubaya na Ruto, hatuna ubaya na kila mtu. What we need is change. Ile yenye Ruto alituambia kwamba atatengeneza kazi zikue, umeona?
Sawa.
Yeah.
That's right. The guy umesikia vile amekuambia.
Point of may I know, Mr. Speaker.
You know, we want to know what.
Point of may I know for huyo member hii.
Umejua Gen Z huyu kijana yangu mdogo huyu ameongea vizuri sana. Lakini hii akili ambayo ako nayo anaongea vizuri sana. Hii akili angekuwa ndani ya serikali, sasa angekuwa mbele zaidi. Ndio muona saa hii anakuja kuniuliza swali mzuri. Hiyo swali unaniuliza ndugu yangu, kuja uliza kwa serikali. Hapo nje mahali uko kwa vumbi eti itakusaidia. Kuja kwa serikali ulize hiyo swali. Hiyo swali ni mzuri. William Ruto amesema jana alikuwa pale. Kama jana ulikuwa pale ulisikia vile aliongea vizuri sana. Amesema kuna vitu ambayo kazi itakuwa, alisema jana vizuri pale. So hakuna mambo ya kusema. William Ruto aliongea vizuri. Na kama wewe ni mwananchi ambaye unatumia akili vile umesoma vizuri sana ndugu yangu. Wewe kuja kwa serikali, wachana na wakora wa Gen Z wako huko nje. Kuja hapa ndio usaidike. Utapata kazi, utaoa na utakula mzuri.
Wewe ulipata. Wewe ulipata.
Ya mwisho. Ya mwisho. Mr. Speaker, hii hakuna kwa mada lakini lazima niongee kidogo. Kuna mwalimu ambayo ni profesa anaitwa DIG. DIG Wanita Stephen Ojienda. Tulipata kumbe profesa alitolewa kazi juu ya Gachagua aliweka politics kwa huyu mzee. Akavutwa kazi ya uongo. Tunataka Mheshimiwa William Samoei Ruto, daktari, tunataka urudishe huyu director kwa kazi yake. Hatutaki ukora. Gachagua alikuwa anavuta watu kwa kazi na ni uongo. Tumeshafanya uchunguzi wetu sisi kama wanasiasa, watu kama sisi.
Wewe mwanasiasa.
Hatuwezi kubali jamaa avutwe. Na ni ukora, si ukweli. So Mr. President, tunakuomba DIG Wanita Stephen Ojienda, huyu jamaa arudishwe kazi haraka, hiyo kesi yake itolewe mbali. Thank you very much.